Leo ni siku ya kimataifa ya afya ya akili, World Mental Health Day kwa mujibu wa WHO, na ni siku ambayo huwa inaadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 10 ya mwezi Oktoba mwaka ama kila mwaka huwa inaadhimishwa basi siku hii, Na madhumuni ya jumla ya siku ya afya ya akili duniani ni kuweza kuongeza ufahamu wa masuala ya afya ya akili ulimwenguni kote na kuhamasisha juhudi za kuweza kusaidia afya ya akili.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Yes, kuna afya ya akili, kuna matatizo ya afya ya akili, kuna ugonjwa wa akili. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinakuwepo humo, lakini kwa ujumla ni afya, kuitunza afya yako hiyo ya akili. Na siku hii inatoa fursa pia kwa washikadau wote ulimwenguni wanaoshughulikia masuala ya afya ya akili kuzungumza kuhusu kazi zao, lakini pia waweze kuzungumza ni nini zaidi kinapaswa kuweza kufanywa ili kufanya huduma ya afya ya akili kuwa jambo la kweli kwa watu wote duniani, si ndio?
Ndio.
Mwaka huu 2024 kauli mbiu ya kimataifa inasema siku ya afya ya akili duniani, afya ya akili kazini.
Afya ya akili?
Wameangazia kazini, maeneo ya kazi.
Irudie, irudie.
Siku ya afya duniani mwaka 2024 kauli mbiu yake ya kimataifa inaangazia afya ya akili kazini, mahali ambapo kazini kuliko na wafanyakazi ndiko ambapo wameenda kuangazia kwa mwaka huu.
Ndio. Afya ya akili kazini. Wamegusa, wamepiga.
Kwa miaka tofauti tofauti kumekuwa kuna maadhimisho ambayo yamekuwa yakifanyika yakilenga katika muktadha tofauti tofauti, lakini mwaka huu siku hii ya afya ya akili duniani WHO inaungana na washirika wengine kuweza kuangazia uhusiano muhimu kati ya afya ya akili na kazi, si ndio?
Mm.
Afya ya akili pamoja na kazi. Kama utakumbuka, mapema mwezi mmoja uliopita ripoti ilitoka pia WHO ilieleza juu ya wafanyakazi wengi maofisini wanasumbuliwa na tatizo la afya ya akili.
Mm.
Wanawaza vitu vingi, wanafanya kazi kuliko muda ambao umepangwa, lakini pia maisha jinsi ambavyo ni magumu, mshahara anaopata na ni ule ule hauongezeki, lakini pia mahitaji yanazidi kupanda bei, na ndivyo vitu ambavyo walikuwa pia wameviangazia. Na kwa mazingira salama yenye afya ya kufanya kazi ni moja kati ya vitu ambavyo wanaviangazia kufanya sababu ya ulinzi wa afya ya akili kwa wafanyakazi na hali zisizofaa, ikiwa ni pamoja na unyanyapaa, ubaguzi na kukabiliwa na hatari kama vile unyanyasaji na hali nyingine mbaya za kazi zinaweza kusababisha hatari kubwa kuweza kuathiri afya ya akili ya mfanyakazi, ubora wa maisha kwa ujumla, na hivyo kushiriki ama kuto kushiriki vizuri katika majukumu yake. Na kwa mujibu wa WHO inasema takriban 60% ya watu duniani kote wakiwa kazini wanakumbwa na matatizo ya afya ya akili.
Mm.
Takriban 60% ya wafanyakazi wote ulimwenguni ambao wapo kwenye makazi ama kwenye sehemu za kazi wana changamoto ya matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo wana zaidi ya nusu najua.
Zaidi ya nusu.
Kwa hiyo 40% tu imesalia hapo, na wanasema kwamba hatua za haraka zinahitajika ili kuweza kuhakikisha kwamba kazi inafanyika ili kuweza kuzuia hatari kwa afya ya akili na kulinda ama kusaidia afya ya akili kazini. Na ni muhimu pia kwa serikali, waajiri, mashirika yanayowakilisha wafanyakazi na waajiri pamoja na wadau wengine wanaohusika na afya na usalama wa wafanyakazi kufanyia kazi pamoja na kuboresha afya ya akili kazini, ikiwemo kuboresha pia maslahi ya wafanyakazi, kwani ndio kimekuwa kipelekea haya matatizo kuweza kujitokeza.
Ndio.